Nafasi ya wajibu katika kusaidia kufika kwenye hatima. Nafasi ya wajibu katika kusaidia kufika kwenye hatima yako. Nataka tuangalie kwenye ile eneo, naamini nitakuwa msaada mkubwa kwenye maisha yako. Nafasi ya wajibu katika kusaidia kufika kwenye hatima yako. Nimesemaje? Sijawasikia. Nafasi ya wajibu katika kusaidia kufika kwenye hatima yako. Leo tutaangalia nafasi ya wajibu. Kuna kitu kwenye maisha kinaitwa hatima. Kuna kitu kwenye maisha kinaitwa hatima, destiny. Kila mtoto wa Mungu ana hatima. Ulivyozaliwa mara ya pili tu, ulipewa hatima ndani ya Kristo. Kila mtoto wa Mungu ana mwisho wake wa baraka. Kila mtoto wa Mungu ana kesho yake inayong'aa ya utukufu. Hata kama leo una matokeo fulani, lakini haina maana ya kwamba kesho utakuwa na matokeo hayo hayo. Tunamjua Mungu ambaye anaweza kuanza na watu kidogo alafu akamaliza na watu kwa wingi. Tunamjua Mungu ambaye anaweza kuanza na watu bila kuwa na kitu akamaliza nao kwa kuwa na vitu. Mungu anaanza kuanza na wewe ukiwa huna kitu. Tunaye Mungu ambaye anakuita ukiwa hauna kitu, alafu anahakikisha mwisho wa wito umekuwa na vitu vyote. Tunaye Mungu ambaye anaanza na watu kwenye vidogo na anamaliza na watu kwenye vikubwa. Tunaye Mungu ambaye anajua kubadilisha hata hali, mazingira ambayo kibinadamu hakuna mtu ambaye anaweza kuyabadilisha. Tunaye Mungu ambaye anarusha watu na kuwabeba na kwenda kuwakalisha kwenye sehemu fulani hizi ambazo mwanadamu wa kawaida hawezi akaelezea akapata majibu ya jumla. Ndio huyu Mungu tuliye naye. Hatujaki kanisani kwa ajili ya kujitia moyo tu. Tunakuja kanisani kukutana na huyu Mungu anayefanya hivi vitu vyote. Sasa leo tutaangalia nafasi ya wajibu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12, tuanze na huo mstari. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 16. Nitasoma. Biblia inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nikiwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, kuna koma hapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Mstari wa 13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Biblia inasema hivi, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kuna kitu kinaitwa kuwajibika. Kuna kitu kinaitwa kuwajibika, na hiki kitakusaidia kuwa na hatima kubwa. Yaani ukinielewa tu hapa leo, itakusaidia kuwa na matukio makubwa kwenye maisha yako baada ya kuzaliwa mara ya pili. Ulivyozaliwa mara ya pili, swala la wokovu wa roho yako alishughulikia Mungu kwa asilimia nyingi. Tuseme 100%. Kwa hiyo kwa 100% Mungu alishughulika na swala la wokovu wa roho yako. Alimtoa mwanae akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, akalipa gharama ya kuona mwanae anateseka msalabani na madhambi ya watu ambaye hakuyafanya. Akaangalia jinsi ambavyo anatemewa mate na kudharauliwa wakati alikuwa ni Mungu aliacha utukufu na sifa mbinguni. Akamwona mwanae anavyosuffocate, anavyoteswa na wenye dhambi. Akamwona mwanae anavyostahimili mapingamizi makuu ya watenda dhambi. Biblia inasema akamwangalia hivi. Mungu akalipa gharama ya mwanae. Mwanae akaanza kulia, anasema ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mshangao.
Baba mpaka akafanya maamuzi magumu ya kumwacha mwanaye msalabani akiteswa na wenye dhambi. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya wokovu wa roho yako. Kwa hiyo Mungu tayari ameshughulika na swala la wokovu wako ndani ya roho yako, ameshashughulika nalo. Ndio maana Biblia inasema kwamba hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tayari ukishazaliwa mara ya pili, Mungu ameshughulika na hilo jambo kwa 100%. Biblia inasema kwamba hamkumwaga damu mkishindana na dhambi. Yaani hakuna mtu hapa ambaye alishinda dhambi kwa kumwaga damu. Ni mmoja pekee ndiye aliyemwaga damu msalabani kwa ajili ya wengine kushinda. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba sisi hatukumwaga damu tukishindana na dhambi. Yaani hakuna mtu hapa ambaye alimwaga damu akiwa anashindana na dhambi ili aishinde. Mmoja akasafoketi, mmoja akamwaga damu yake, mmoja akapata mateso mabovu mno, alafu wengine wakashinda. Manake Mungu amewajibika so far mpaka hapo. Mungu amefanya kwa sehemu yake pana mpaka hapo. Mpaka hapo huna cha kumlaumu. Mpaka hapo unaona kabisa ya kwamba tukiwa hapa kanisani naombea watu nafunguliwa, unaziona nguvu za Roho Mtakatifu ambazo huna maswali nazo. Yaani hata kama ingekuwa ni mtu wa mashaka sana, ingekuwa ni mtu ambaye huaminiki kila kitu, utajua kabisa huyu sio mchungaji, huyu ni Mungu kabisa, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu kabisa. Unamuona, Biblia inasema kwamba mambo ya Mungu na uungu wake na umilele wake yamekwisha kufunuliwa kwa wanadamu hata wasio na udhuru. Nimekusoma mstari. Yaani mambo yote ya Mungu yamefunuliwa kwa wanadamu hata wasiwe na udhuru. So far mpaka sasa hivi hakuna udhuru. Hebu fungueni huo mstari. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 21 pale nisaidie kusoma kama umepata mstari. Mstari wa ngapi? Wa 20. Haya, tusome kwa pamoja mstari wa 20. Biblia inasemaje kwa sauti?
Kwa sababu mambo yale yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na
Aha. Ndio. Ndio. Aha. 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 Rudia tena, hata wasio na nini?
udhuru.
Kwa hiyo vitu vyote vimeshadhihirika. Yaani haya mambo yote yameshaonekana waziwazi, hata tusio na udhuru. Kwa maana yake hakuna mtu mwenye udhuru hapa, kwa bado utendaji kazi wa Mungu. Mungu alishafanya kazi hiyo ndani yako, ndio maana akakuokoa. Wokovu kwa mwanadamu hauko nje, wokovu kwa mwanadamu uko ndani ya roho yake. Kinachookoka ni roho yake. Kwa hiyo maana yake Mungu ndiye aliyesababisha wokovu ndani yako. Tukisema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, maana yake roho yako tayari iko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. So umeokoka sasa hivi, wewe ni mtoto wa Mungu. Umezaliwa mara pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lidumulo hata milele. Umezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu amekuzaa. Wajibu wote wa Mungu aliufanya. Ha? Sasa nataka niwapeleke kwenye eneo fulani la uelewa ambalo kila mmoja atanielewa vizuri. Mungu amefanya yote hayo. Mungu ametupa nguvu alipokuja kukaa ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Nguvu za Mungu zikaja kukaa ndani yetu. Come on. Na huwezi kubisha kwamba nguvu zinakaa ndani yetu kwa sababu ya mambo ambayo unayaona kwa macho yako ya nyama. Yanakusaidia kujua kwamba Mungu anakaa ndani yetu kweli kweli. Unajua kuna level ya udhirisho wa nguvu. Ikionekana unajua kabisa hapa mwanadamu hafanyi kazi, hapa ni Mungu anafanya kazi. Amekuja kukaa ndani yetu kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu. Amekuja kukaa ndani yetu kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo hatuna udhuru. Kama Mungu ameutimiza wokovu ndani yetu, he had worked in our salvation. Ameutimiza ndani yetu. Na kwa sababu ameutimiza ndani yetu, Biblia inasema hivi, utimizeni wokovu wenu. Sasa Kiingereza inasema work out your salvation. Work out your salvation. Work out because he had worked in. Work out your salvation. Utimizeni wokovu wenu kwa sababu ameshautimiza kwenye roho zenu. Mungu ameutimiza wokovu kwenye roho yako. Kwa anakuambiaje? Udhihirishe nje kwa sababu ndani yako upo. Mjanipata.
Mungu ameshaudhirisha kwenye roho yako, tayari amemtoa mwanaye, anakaa ndani yako kupitia Roho yake Mtakatifu. Anakuambia kwa sababu nimeutimiza wokovu ndani yako, anakuambia utimize nje sasa. Work out your salvation. Maana ni wajibu wa kwako rafiki, wajibu wa kwako. Nisikize vizuri. Yesu pale msalabani alisema imekwisha. Pale msalabani Yesu alisema imekwisha, na ilikuwa imekwisha kweli. Akaweka stop kwenye dhambi, akaweka stop kwenye magonjwa. Maana yake akasema magonjwa no kuingia kwa maisha ya mwanadamu. Akaweka zuio kwa habari ya nguvu ya dhambi, kazuiwa pale msalabani. Alafu pale msalabani mwana wa Mungu akisema imekwisha, amemaliza ndani yako. Biblia inasema kwamba yeye aaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa maana yake ukiamini tu unapokea uzima milele kwenye roho yako. Kwa hiyo kila kitu ambacho ulikuwa unakitaka tayari kimeshaingia kwenye roho yako. Kazi yako ni nini? Work out. Ufunue, udhihirishe. Watu wa Mungu, naomba nielewe vizuri. Biblia inasema kwamba utimizeni wokovu wenu. Niulize swali, kwani hujaokoka mpaka Biblia ikwambie utimize? Umeokoka, kwani hujazaliwa mara ya pili mpaka Biblia ikwambie utimize? Siwasikii, hujazaliwa mara ya pili. Sasa kwa nini nakwambia utimize? Ha? Watu wa Mungu, yaani sisi tuko hivi baada ya kuokoka, ili niwe hivi, ujue nilifanyia kazi mstari. Nilipojua amekufa msalabani kwa ajili yangu, nilipojua amelipa gharama kwa ajili yangu, ticket ya kupokea alichokifanya ni kuamini. Niliamini nikapokea msamaha wa dhambi baada ya kutubu dhambi zangu, wokovu kaja kwenye roho yangu. Ulivyokuja na nikaelewa kwamba kuna kitu amekifanya kwa ajili yangu. Rafiki, nilipojua amekifanya kwa ajili yangu, ndio maana ujasiri wa kusema siwezi kuishi maisha ya dhambi, siwezi kuwa mgonjwa. Kwa sababu gani? Ndani alifanya kwa ajili yangu, mimi naudhirisha nje. Utimizeni. Kwa sababu tayari umeshashughulikiwa ndani kwa asilimia zote, kazi yako ni kuutimiza, uonyeshe nje. Biblia ya Kiingereza inasema work out your salvation with fear and trembling. Work out your salvation. Hapo ndo Wakristo wengi wako hivi, tayari umeme umeshafika nyumbani kwake, tayari kuna wiring na umeme upo, alafu amekaa kitandani. Naomba niwape siri nzuri sana. Umeme uko tayari chumbani kwake, wiring ipo, switch ipo, tayari umeme upo, alafu amekaa kitandani anasemaje? Yaani ni giza, ni giza jamani. Mungu uko wapi? Ushuke unisaidie ili giza liondoke. Umeme uko chumbani kwake na switch iko ukutani. Anamtaka Mungu atoke mbinguni aje kuwasha umeme kwenye switch. Ilikuwa ni kazi yake kuinuka hapo alipo, aende ukutani afanye nta, asiteseke na giza. Ndivyo ilivyo kwa mtu aliyeokoka. Umeme umekuja kwenye roho yako, tayari umeme upo nyumbani kwako. Kazi yako ni kuacha switch, nuru idhirike, ila unasubiri Mungu atoke mbinguni akuponye huo udhaifu, wakati nguvu za uponyaji ziko nyumbani kwako. Kazi yako ilikuwa ni kuacha switch, lakini unamsubiri Mungu wa mbinguni. Uko wapi? Mungu wangu, uko wapi? Mbona umeniacha wakati umeme anao? Irresponsibilities ni tatizo kubwa la kanisa la sasa hivi. Kutokuwajibika ni tatizo kubwa la kanisa la sasa hivi. Wengi hawataki kuwajibika. Mwana wa Mungu alibeba dhambi kwenye mwili wake, alafu bado unaishi maisha ya dhambi ukiwa kanisani. Kutokuwajibika ni tatizo kubwa sana la kanisa la sasa hivi. Ndio mtu ambaye amelala kitandani anasubiri awashiwe taa, anataka mchungaji atoke nyumbani kwake akawashe taa ambayo iko chumbani kwake. Ukimwekea mkono hivi anakuambiaje? Tumekaa kwa kitanda chake kule uvunguni, tumekaa kule uvunguni. Akina nani mmekaa uvunguni? Tumekaa kule. Hutuwezi, hutuwezi. Kwa taarifa yako akarudi tu nyumbani tunamrudia.
Maanake nini? Ni mtu ambaye anakaa na switch lakini ni mvivu, anataka mtu mwingine amwashie. Ungewasha nuru ingekuja, ila unasubiri mtu mwingine aiwashe. Irresponsibility, kutokuwajibika ni tatizo kubwa sana la kanisa la sasa hivi. Umekaa unasema kwamba yani mimi nikishika chupa ya pombe hivi nashindwa kuiachia. Irresponsibility. Unataka Mungu ashuke kutoka mbinguni aje kuchukua kile kichwa cha bia akamwambia mwanangu umeokoka Musa, anarudisha kwenye kreti. Unataka Mungu afanye hivyo eh? Anakwambia mwanangu, au umeokoka alafu unaenda kuvuta sigara, unachukua sigara, unataka Mungu aje kwa mdomo wako akwambia aje mwanangu si umeokoka eh? Hebu ache kwa kipisi kidogo. Akichukua alafu akitupe jalalani. Wow. Ndio kanisa la sasa hivi. Irresponsibility. Unataka Mungu aje kutolea pa wakati ndani una nguvu. Tayari Mungu alishafanya iko kitu ndani yako akamaliza. Una nguvu za kusema kwamba no na ikashindikana. Wangapi wanaelewa ninachosema? Kutokuwajibika ndio kunafanya kanisa liteseke. Biblia inasema kwamba nitalijenga kanisa langu na wala malango ya kuzimu hata lishinda. Wanafikiri Yesu aliongea statement kwa kubahatisha? Aliongea sentence kwa kubahatisha? Alijua anachokifanya. Nitakapokufa nikafufuka, malango ya kuzimu hayatashinda dhidi ya kanisa. Ndio watu ambao amelala kitandani, anaumwa, anasubiri mtu mwingine aje kumwashia taa. Angeinuka pale. Biblia inasema kwamba imani bila matendo imekufa, si ndivyo? Biblia inasemaje? Maana imani inapaswa kuwa na kazi. Imani bila matendo imekufa. Sasa eneo la kazi sio kwamba unaenda msalabani na unaenda kufa. Na kufa kwa ajili ya asas. Nataka niteswe msalabani kwa ajili ya asas. Imani matendo iko hivi. Nataka nikuelezee vizuri. Tunaposema tumehesabiwa haki kwa njia ya imani iko hivi. Moyoni mwako unajua kuna mmoja alishamaliza asas. Unaenda mbele za Mungu unasema hivi, asas pale msalabani ulimalizwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo you don't exist. Hauishi ndani yangu kwa sababu pale msalabani ulimalizwa. Mimi ni muamini. Nimeamini kwamba Yesu alipigwa msalabani kwa ajili ya afya yangu na kupigwa kwake nilipona. Kwa hiyo asas huna nafasi kwenye mwili wangu. Unavyoongea hivyo, chukua hatua ya kwenda kula maharage. Hiyo ndo kazi. Kula maharage kwa imani kwa jina la Yesu. Alafu kila maharage ukasikia pu, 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 tumboni. Kama vile magari yanapishana tumboni. Ukianza kusikia sauti unasemaje? No, kwa kwake nilipona. Wala uogopi. Ndio kwanza dagaa unaagiza usiku na kula dagaa. Unawakanga dagaa vizuri unaweka tumboni. Unashangaa tumbo limepanuka, inasema no! Kwa kupigwa kwake nilipona. Unashangaa unalala usiku, kuamka asubuhi ndo asa safari ishakuacha, yani haitakurudiaga tena. Ila umeombewa, na baada ya kuombewa ukitoka tu hapa umeshaombewa, umefunguliwa, nguvu za Mungu zimeingia kwenye mwili wako. Ukitoka hapo unasemaje? Ah, mimi silagi. Ah, mimi silagi. Nishaona irresponsibility, kutokuwajibika ndio shida kubwa ya kanisa. Mungu ameshafanya vitu vyote kwa asilimia kubwa. Changamoto kubwa ni kanisa halitaki kuwajibika. Utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Alafu ana conclude anasemaje? Kwa kuwa ni Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kutaka kwenu na kutenda ni kwa kutimiza mapenzi yake mema. Imagine Mungu anafanya kazi ndani yetu so far mpaka sasa hivi Mungu anafanya kazi ndani yangu. Watu wa Mungu, kama hii point. Yaani muda huu unavyoongea nikisema kwamba siwezi kuwa mgonjwa, ni Mungu anasema siwezi kuwa mgonjwa. Sababu ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Sasa tatizo la kanisa ndo hilo tulionao sasa hivi. Hawataki kuwajibika. Ni mtu ambaye amekaa na switch hivi, kwa mfano hata unafahamu zile switch za kuning'iniza, imekaa kabisa na yeye hapa sikioni, ile umekaa unaumwa, switch iko hapa, Hapa anakuja mtumishi wa Mungu kukuombea, anakuja kuiwasha hapa hapa sikioni kwako. Sema, najisikia vizuri. Irresponsibility, kutokuwajibika. Huyu mtu ambaye amejisikia homa, meno anagongana. Unajua malaria ina sura yake, ni kiumbe rohoni. Amjuage ninyi watu. Malaria ni kiumbe rohoni. Wanga kinatembeaje? Si baridi? Ndivyo kinavyotembea, kiko ni kiumbe rohoni. Ukipa nafasi kikaingia kwa mwili wako, unaanza kufanya hivi. Unaifuatisha namna ya dunia hii. Nyie watu naambia mnapenda kudeka mno. Kanisa na mnapenda kudeka sana ni watu. Mnataka kugonga gonga meno yako hapa. Ungeinuka hapo kasema, "Hey, malaria nimemvaa Kristo." Alafu kaanza kutembea barabarani. Uone kama utaanguka. Itaanguka yenyewe. Ila wanataka uje kuwekewa mkono, mama fulani. Mama fulani uko wapi? Irresponsibility. Kutokuwajibika ndo shida ya kanisa la leo. Mnafurahi lakini mimi sifurahi. Mnafanya mpaka kwetu tuwe tanzi, sio watumishi wa Mungu. Kila kitu sisi, kila kitu sio sawa. Kutokuwajibika ndo shida kubwa. Mimi so far nimewajibika, ndio maana wameniona niko hapa. Mimi kwa napigia simu naambia kwamba kanisa, kanisa, kanisa. Ha? Hali yangu sio nzuri sana, niko kwema, mnibebe. Ila Bwana anatupa ushindi. Nina miaka inaelekea 5 hapa kama sijawahi kulazwa wala sijawahi kunywa dawa. Hapa hapa kwa wachawi na waganga wengi wa kienyeji tunakula bata. Kwenye afya tunakula bata. Kila ugonjwa ni kiume rohoni, kina sura yake. Yes. Kwa mfano, mtu mwenye kisukari, kile kiume kinapenda kwenda kukojoa kojoa, kimeenda. Akaa kidogo. Masaa mawili anatosha, anarudi. Ni kiumbe kina tabia zake. Kila ugonjwa ni kiumbe chenye tabia zake. Kidogo tena ameenda kukojoa tena. Furahi tu. Furahi yeye binti Sayuni. Furahi tu. Mimi nakufundisha. Unashangaa unakojoa mara 7 kwa usiku mmoja. Wewe unalalaje rafiki yangu? Mara 7 unakojoa tu. Kila ugonjwa ni kiumbe rohoni, kina sura yake. Mtu akipata HIV anapaswa kufanyaje? Kukonda. Mashabi anakuwa kiumbe cha ajabu kisicho na nyama. Nisikilize vizuri. Ndio ugonjwa wa ukimwi ni kiumbe rohoni, kitaonekana ikishafika stage ya mwisho. Kansa ni kiumbe rohoni. If you will not be responsible, kama utakubali kuwajibika, nafikiri maisha yatakupeleka pabaya. Yes, utafanyiwa mazoezi yasiyo mazuri. Yaani tukikuangalia hatutafurahi kwa kweli. Nini kinakutokea? Hatutafurahi. Utimizeni wokovu wenu. Mshike jirani yako mwambie utimize wokovu wako. Mwambie tena kwa ujasiri utimize wokovu wako. Tena mwambie kwa ujasiri utimize wokovu wako. Ameshafanya. Yesu ameshafanya kwa ajili yako. So work out your salvation. Work out. Wakati Mungu anataka kwanza jambo jipya kwako, anakuta ni mtu fulani hivi. Mayai. Kitokea tu ka homa kadogo, ushachukua mashuka mawili. Tena unavyopenda kuwa mvivu upendi kupika. Ndio hilo limekaa kwenye kitanda. Utakuja kufa siku moja, utatokea kuzimuni. Unajua kutokea siku moja kuzimuni ndio utashangaa, nimeshaondoka, ndio umeshaenda. Nyie watu mnapenda kudeka ninyi. Mimi nawaambia, nawashauri ushauri uzuri kama mlezi kwamba siku moja utashangaa upo kuzimuni. Unashangaa, nimefika wapi huko? Kuna siku utakuta huko nani, huko utajikuta huko nani? Nyanga kivuli, utashangaa huko mbinguni. Unashangaa malaika wanapiga makofi, nimekuja kufanya nini huko? Yesu anakuambia umeshakufa.
Sikuoa Yesu. Ndio tayari. Nye watu. Wewe penda tu, si unapenda, yani kidogo tu. Shangaa unaambia mume wako usiende kazini, hakikisha kwamba umenichemshia maziwa. Kama ungepata maziwa ingekuwa vizuri. Kwa sasa hivi siwezi kuna nini, na mandazi mimi siwezi kutumia. Hakikisha unanipikia chips. Kama ukiweza kupata kiti na maanisha nyama choma. Ukipata hiyo nitakula vizuri kwa sababu sijisikia appetite. Sijisikia appetite. Wonderful. Wow. Ndugu zangu, niye watu mnaopenda kudeka. Kuna siku utajikuta huko sehemu nyingine. Utashangaa uko bandarini. Unaona, tonane bandarini kule. Mimi kwa mna, mimi we bandarini, tukafanyaje bandarini? Wengine tunavua samaki, fire on you. Tukafanyaje bandarini? Shangaa. Penda kudekadeka ukashangaa. Huko kwenye sanduku tunaimba tonane bandarini kule. So, anakwambia ndio umeshaondoka. Haurudi. Yesu, sikumaliza maono yangu. Ah, si ulikuwa na deka, umeshaondoka. Tukae tu huku. Watu wa Mungu, jifunze kuwajibika. Weka mikono yako juu, sema nitawajibika kwa jina la Yesu. Sema tunakuwa jasiri. Mimi naona Wakristo wa siku hizi ni watu wa ajabu sana. Unamwombea kitu kinabadilika. Hatua ya kwanza ameiona. Yule kiwete wa kwenye mlango wa mzuri alichokifanya baada ya kuona vifundo vya miguu yake vimetiwa nguvu, akaanza kuruka na kukimbia kimbia. Yes, akapata nguvu akaanza kukimbia. Watu wengi hapo ukimwombea kidogo. Kwa mfano, unaona? Nimekuja kuconclude ya kwamba watu wenye matatizo makubwa wanayapendaga. Sikuwa najua, lakini nimekuja kuconclude hivyo. Kwa sababu ukimuonyesha njia sahihi hataki. Yes. Nyie mnaonaga watu wote mimi niliwaombea hapo walikuwa na serious case, wako kanisani. Ndivyo walivyo. Ndivyo walivyo. Yaani wao shida haiko tena mwilini, iko wapi? Anajaribu kuambia kwamba ukinikomalia nikapona, hela za matumizi nani atanitumia? Kwa sababu nimeshazoea kulala nyumbani. Yaani shida ukishaiacha shida ikajitekeza ikakaa mwilini ikakomaa, inakuja huko. Hapa, na ikishafika hapa, we ni mfu. Takuzika muda wote tu. Yes. Wenzako wako ibadani sasa hivi. Ungekuwa umejitahidi umekuja ibadani, ukaja kuabudu pamoja na sisi. Hapa ni Sayuni, unajua ni mahali petu pa nguvu. Uendelea toka nguvu hata nguvu. Uonekana kila mmoja Sayuni, kila mmoja Sayuni mbele za Mungu. Tuko hapa mbele za Mungu, tukitoka hapa tumechajiwa nguvu mpya. Sema amen kwa ujasiri. Yes. Nye watu wa Mungu, ungepewa stori za watu wakuu ungekataa. Mtu mmoja anaitwa Derek Prince anasema akiwa mgonjwa wa ngozi, ngozi ina shida. Anasema akiwa mgonjwa wa ngozi na shida ni kubwa, amelazwa na muda mrefu, kikaja kikosi kimoja kinaongozwa na mama mmoja ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu miaka ile, na huyo mama alikuwa anamuita brigadia wa Salvation Army. Alikuwa Salvation Army, alikuwa ni brigadia. Huyo mama mtu mzima anasema walipopata taarifa ya kwamba Derek Prince ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ni mwalimu mkubwa sana wa neno la Mungu. Walipopata habari zake wakaenda kumtembelea, wakamkuta amelala kitandani, wakamwamsha, halafu wakamtoa nje, wakaomba madaktari wamtoe nje kidogo akazungumze naye kwenye gari. Walipomtoa nje, yule brigadia akaongea na yeye vitu kadhaa, akamwambia Derek Prince, akamwambia tazama ujumbe wa msalaba. Yaani noti ya maneno, tazama ujumbe wa msalaba utakuwa mzima. Tazama ujumbe wa msalaba utakuwa mzima. Anasema wakaanza kuomba. Baada ya kumpa ile message wakaanza kuomba. Wakiwa wanaomba, anasema hivi, akaanza kutikisika na nguvu za Mungu.
Baadaye gari nzima ikaanza kutikisika. Hizo ni nguvu za Mungu. Lakini nasema walipoondoka, pamoja na kwamba alitikisika na gari ikatikisika, maumivu ya ngozi yako pale pale. Kumbuka mtu katikisika na gari imetikisika, lakini maumivu yalikuwa pale pale. Alipewa wajibu gani? Tazama ujumbe wa msalaba. Maana kuna mmoja alifanya kazi kwa ajili yako. Tazama ujumbe wa msalaba. Anasema hivi, akiwa katika yale mazingira, akiwa nafikiria nimeambiwa nitazame ujumbe wa msalaba ni upi? Akakaa akaanza kusoma Biblia. Anasema baada ya kugundua kwamba madaktari wanampa dozi mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Anasema akaanza kusoma Biblia kwa habari ya afya, asubuhi, mchana na jioni, kutafuta kujua na kujenga imani kwenye ile eneo. Anasema akiwa anasoma na kusoma na kusoma, siku moja ndo akashangaa ile hali na ile changamoto kwa mwili wake ikaondoka ghafla, akawa mzima mpaka leo. Kuna watu ambao walishikilia neno la Mungu mpaka wakatoka kwenye wheelchair bila kuombewa na mtu, wakatembea. Leo tuna Wakristo ambaye anataka umuombee kwenye kila kitu, utakuwa na hatima nzuri kama unataka hivyo. Nakwambia nina vita, kija nakwambia napita mtumishi, napita kwenye moto. They are so concerned. Yani matatizo na changamoto zimejaa kwenye mioyo na akili zao. Hawataki neno la Mungu lipate nafasi kwenye roho zao liwasaidie. This is very important. Tatizo la kutokuwajibika limetupelekea Wakristo wengi kuuawa wakati tulipaswa kuviua vile vitu ambavyo vilitaka kutuua, ila vinatuua na Kristo anakaa ndani yetu. Jaribu kufikiria. Yohana sura 5 mstari wa 17. Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Yesu anasema haya maneno, akawaambia, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Unaona haya mambo? Baba yangu anatenda kazi, nami natenda kazi. Kwa hiyo ukijua ni Mungu atendaye kazi ndani yako, na wewe ufanya kazi. Tarudia tena. Yesu anasemaje? Baba yangu anatenda kazi tangu sasa. Tuunganishe huo mstari na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 na 13. Anasemaje? Kwa kuwa ndio Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa hiyo ukitambua kwamba Baba anafanya kazi ndani yako sasa hivi, na wewe fanya kazi. Chukua hatua, inuka hapo. Tarudia tena. Ukitambua kwamba Baba anafanya kazi ndani yako, na wewe fanya kazi. Kuna watu wanakuambia hivi, wako hapa kanisani wanakuambia hivi, yaani mtumishi wa Mungu, mchungaji, yaani mimi kuomba ni ngumu sana. Nikianza kuomba hivi tu dakika moja mwanzo wa maombi tayari nimekosa maneno. Naona kama wingu kubwa zito limekuja kunizingira kichwani, naishia hapo hapo tu mchungaji. Wow. Imagine. Biblia inasema kwamba Baba anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Unamkuta Mkristo ambaye anataka mpaka tuombe kwa niaba yake. How dare Yesu alikuambia imekupasa wewe kuomba. Tutaombaje kwa niaba yako? Tuambiane hapo vizuri marafiki zangu. Tuambiane, tuongee tu kirafiki. Kama shetani amefanikiwa kuzuia kuomba, unafikiri utakuwaje na maisha ya baraka? Utakuwaje na kesho ya baraka? Anakuambia nilianza kuomba mchungaji, nimeanza kuomba ile nusu saa ya kwanza na dakika 20 za kwanza nikajikuta usingizi umenipitia. Sasa nafikiri Mungu akusaidiaje? Baba anatenda kazi anatenda ndani yangu sasa, nami natenda kazi. Kwa kuwa ndio Mungu atendee kazi ndani yetu. Kwa hiyo kama Mungu anafanya kazi ndani yako, na wewe fanya kazi. Mtu anakuambia kwamba siwezi kuomba mchungaji, nilimwombea akajaa Roho Mtakatifu. That is an insult. Hiyo ni sawa na kutukana kabisa. Yaani nilikuombea hapo kajaa Roho Mtakatifu, alafu ananiambia siwezi kuomba. Ni mambo ya ajabu yanayotokea watu. Na mimi yananishangaza wakati mwingine. Maana yake nataka imani. Kama nikuombea neema Mungu imekuja juu yako na mimi ni mwombaji, unainuka unachukua hatua ya imani. Unaanza kunena kwa lugha na kumtukuza Mungu. Kama una cha kuongea, msifu Mungu. Shukuru Mungu kwa matendo yake. Ya hesabu moja baada ya jingine, count it one by one.
Utapata cha kuomba. Mwambie Mungu, nakumbuka niliwahi kuwa mgonjwa ukaniponya. Nakumbuka uliwahi kuisaidia familia yangu. Nakumbuka uliponya na kurejesha ndoa yangu. Baba nakubariki na kutukuza. Umekuwa mwema. Baba nakumbuka nilikuwa naumwa kila mwezi. Sasa hivi namaliza mwezi wa 4. Baba nakushukuru, nakubariki. Baba anatenda kazi ndani yangu. Nami nafanya kazi. Kama Mungu anafanya kazi ndani yako, utafanya kazi. Tuna Wakristo hapa ambaye, yani kuna watu of course ni washirika wangu, hata ukija nikuombee sijisikii kuombea, yani hata kilichoko ndani yangu hakitoki. Najisikia uzito kuombea. Kuna watu hapa na washirika wangu. Kwa sababu gani? Yani ni kuangalia kwanza, hujawahi kuwa na akili na mtizamo wa kujua kwa Mungu aliyekusaidia. Unavyokuja ni mtu wa kulalamika, ni mtu wa matatizo, sijawahi kuona una shukurani. Na afundisha njia ile bora. Ulikuja una issue fulani hapa kanisani, ukaombewa, Yesu akakusaidia. Hesabu ile kwamba ni jambo la baraka, eh? Hesabu ya kwamba Mungu aliingilia kati. Anza kufanya kazi. Unafanyaje kazi? Mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema na kwa maana fadhili zake ni za milele. Unaposhukuru unaleta uthibitisho wa baraka za Mungu na ahadi za Mungu. Hata kama alianza kwa hatua moja, atamaliza kupitia shukrani. Ila wengine hapa hujui hata kushukuru. You take it as granted. Ha? Anakuja mtu na shida yake, unamwekea mkono, nguvu za Mungu zinaingilia kati. Lakini baada hapo anakuambiaje? Bado, bado. Ni yeye, sio nguvu za Mungu. Mcheze na nguvu za Mungu. Baadaye atawekewa watu mikono. Unaweza kuwa unaombewa unaanguka chini, brr, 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 brr. Unabiringika mpaka unavunja vunja viti vyetu. Lakini ukitoka pale akili ile ile, maisha yale yale. Kataeni haya mambo. Haya, kwa mfano mimi hapa uje kuona naambia jamani, mniombee, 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 mniombee jamani, mazingira naona vita kila upande, mniombee, naona vita kila upande. Napiga magoti hapa, ombeni jamani, mnaanza kuomba, Baba mtunze mchungaji wetu. Sinaga huo muda. Nikija hapa mimi na ninyi tu. Nikiondoka hapa namwambia Mungu tukuzwe kwa sababu wewe ni ukuta moto kunizunguka. Ndani yako naishi, ndani yako nakwenda, ndani yako na uzima wangu, mimi na wanangu, mimi na Faith, mimi na Karis, mimi na mke wangu, mimi na watu nyumbani kwangu. Ndio maana usikii kesi zote nyumbani kwangu. Kwa sababu gani? Najua kuwa connect, najua kuwa align na nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu tukija hapa Jumapili, tuko wote Jumapili. Hujai kuona mimi na familia yangu, kuna mtu amekaa nyumbani unasikia anaumwa kwa mchungaji. Wako hapo wote. Kwa nini? Nawajibika. Watu wa Mungu, nawafundisha njia iliyo bora. Be responsible Bwana. Haya. Sikilizeni vizuri. Mtoto mdogo ambaye hajui lugha, ukianza kufundisha kusema sema baba, huwa anafanyaje? La, la. Si ni sawa eh? Cha msingi amepronounce. Hata kama amekosea. Sema mama. Sema 1, 2, 3, 4. Hivyo. Lakini kwa sababu amekupa ushirikiano, kwa sababu amekubali kurudisha ile 1 1, itamfanya aongee. Kitendo cha kubali kusema one naye akasema one, ataongea kwa sababu amewajibika. Nyie wengi hapa kanisani, Roho Mtakatifu anakupa lugha merosha baragada. Ukimaliza hapo unanyamaza. Anakwambia sema 2, sema 3. Ndivyo mlivyo. Naongea na ninyi watu wa Mungu ambao naombeago na jaa Roho Mtakatifu wiki moja umemzima. Alikuja kukupa lugha ya tatu, ulimzima, ulimzuia. Ukija hapo anatufanyia mambo ya kimwili kabisa ambayo kwa Biblia. Tabia za kumzimisha Roho Mtakatifu zimejaa kanisani. Kwa Wakristo ambao Roho Mtakatifu anawapa next level ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kanyamaza. Unajisikiaje mtoto wako amefikisha miaka 2 unaambia sema 1? Naomba ninyonye. Haongei hivyo. Maana anataka kunyonya. Unajisikiaje mwanao unamwambia sema 3? Alafu anang'ang'ania nyonyo tu. Na utajisikia vibaya. Huyu mtu wa namna gani huyu? Anakula tu hata haongei.
Ndivyo mlivyo rafiki zangu, unajaa Roho Mtakatifu kanisani. Siku ya kwanza umewekewa mkono, ukasema mimi naanza kuhangaika, endelea jamani, endelea, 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 ndo amekuja. Haya, mrudi. Historia inaishia hapo. Kwa magari iliwaka mara moja ikazimika, haikuwaka tena. Ndivyo mlivyo. Wazee wetu walijaa Roho Mtakatifu. Nakumbuka hizo historia. Mpaka mtu analala kanisani, anaamka kesho asubuhi. Walimpa ushirikiano. Ilikuwa ni heshima kwao, ilikuwa ni jambo zuri kwao, hawakuliachia. Leo kimwombea mtu akajaa Roho Mtakatifu, anawaza hakuna. Anarudi kwenda kukaa. Hivyo na habari, wanafunzi walipojazwa Roho Mtakatifu, woga uliondoka, hofu iliondoka, magonjwa yaliondoka, mateso yaliondoka, uonevu uliondoka. Alafu wakawa wapindua ulimwengu, wakaanza kutesa ulimwengu, wakafika mahali wanapindua ulimwengu baada ya kunena kwa lugha, maisha yakabadilika. Ninyi watu mnajaa Roho Mtakatifu, nyie sio ni mabeseni yaliyotoboka. Kwa sababu ukiajaza hivi yanamwagika pale pale, vuu, yanaishia hapo. Na kuja hapa Jumapili nafikiri watu wamejaa, kumbe tayari beseni lifanyaje? Lilivuja. Nashindwa kuelewa, kuna wakati nashindwa kuelewa mimi kama mtumishi wa Mungu nayewalea, nashindwa kuelewa. Nimekuombea umejaa Roho Mtakatifu, nini kimekutokea rafiki? Wenzako walivyojaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba walitingisha Yerusalemu mpaka makuhani na Mafarisayo akasemaje? Ni dhahiri ya kwamba watu hawa ishara na ajabu zimefanyika katika mji na hatuwezi kuzipinga. Ni dhahiri ya kwamba maajabu, ishara na miujiza vimefanyika, hatuwezi kupinga. Tumeona na sisi kwa macho yetu vitu ambavyo haiwezekani mwanadamu kuvifanya, ila wao wamevifanya. Waliposikia hofu, ni kama Herode ameanza kuwasumbua, wakuu wa dini wameanza kuwapiga na kuwachapa fimbo, wakarudi kwenye chumba cha juu, wakafika pale wakajichaji, wakaanza kuomba. E Mungu, yaangalie matisho yao wanaotutisha, wajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri, ishara maajabu ifanyike kwa ajili ya mtumishi wako mtakatifu Yesu. Biblia inasema kwamba walipoanza kuomba, mahali pale pakatikiswa na nguvu za Mungu, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Waliwajibika, hawakaa pale wakakaa wasemaje? Wewe Petro ulichapa fimbo ngapi? 3. Kazi. Nilishawaambia tukavue samaki. Wewe bado zinakuuma, yani hapa hata siwezi. Biblia inasema walivyowachapa fimbo mitume, wakaondoka wakifurahi, wamestahili kuchapa kwa sababu ya jina la Yesu. Watu wa Mungu, mitume wanafunzi wa Yesu walifurahi, wakasema tumechapwa kwa sababu ya Yesu. Tumechapwa kwa sababu ya Yesu. Tumechapwa kwa sababu ya Yesu. Wewe unatukanwa tu, Yesu umeshamwacha. Nimekuja kuelewa kwa nini Paulo anasema ya kwamba niwajie kwa fimbo. Kuna washirika ni kuendea kwa fimbo hata kama umeolewa. Yaani ingekuwa tuna hiyo mandate kama watu wa madrasa. Na unampiga. Ila sio heshima. Ha? Ni watu wa Mungu ninyi. Unamzima Roho Mtakatifu kwa mambo ya mwilini. Kuna mmoja nilimwombea hapa, akatoa na ushuhuda, akajaa Roho Mtakatifu, akaanza kuomba. Mtembeo wa Mungu kaja juu yake, nikaanza kupata shuhuda, ila akakataa kumwacha rafiki yake. Kaishia huko huko. Nitakusaidiaje mimi? So far. Mimi nafikiri ni Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nakusaidia njia iliyo njema hii hapa kwa ajili ya kesho yako ya baraka. Unageuka na kuniacha mimi na kumfuata mtu mwovu. Unapenda uovu. Zima Roho Mtakatifu, maisha mengine yanaendelea ya mwilini. Ndivyo tulivyo.
Hatutaki kuwajibika kabisa. Kanisa la sasa hivi hamwajibiki kabisa. Walivyojaa mara ya pili, kazi ikaendelea rafiki. Sura ya 4 ya Matendo ya Mitume, kazi ikaendelea, moto ukawaka. Yerusalemu ikapata shida. Biblia inasema kwamba kwa mikono ya mitume Mungu akafanya ishara za kupita maelezo. Kwa maana yake nini? Watu waliojaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha hapa kanisani, Mungu angetumia mikono yenu kufanya vitu vya ajabu. Ila kwa sababu hamtaki atembee katikati ya maisha yenu. Nataka muonekane wale wale wa mwilini, wenye maisha yale yale ya mwilini. Kutokuwajibika ni jambo baya sana kanisani. Unajisikia mazingira ya roho yako yamebadilika, eh? Unajisikia ni kama una shida kwenye roho yako. Ni kama kuna jambo, ni kama mmegombana na mume wako. Kuna jambo linaendelea. Nisikilize mimi. Kuna jambo linaendelea kati yako na mume wako. Mmegombana, hamuelewani. Kuna shida kubwa inaendelea. Tulipaswa kuona Kristo ambaye anarudi chumbani na kumwambia Mungu nisamehe, niliongea kwa haraka, na kuanza kunena kwa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kubadilisha atmosphere na kurudisha amani ya Roho Mtakatifu. Linakaa mdomo naenda hivi, lenyewe linaenda hivi, linaanza kupika vyakula vinaungulia, hilo limelala. Na anapenda hizi sifa. Chakula kimeiva. Siko hapo kwenye hotpot mume wangu, siko hapo kwenye hotpot. Umeulizwa chakula kimeiva. Anajua kipo kwenye hotpot. Jambo dogo haujichaji, unabaki na mdomo wako ule wa kale. Ya kale yamepita, unayarudisha kidogo. Angalau wiki moja tu. Nasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ila Wakristo ndio masters wa kufungua milango ya adui kuingia. Timizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka rafiki. Timiza wokovu wako. Sio kwamba sisi hatukutani changamoto, tunakutana nazo. Lakini tumejua kujimaster. Ndugu, mkijijenga katika imani yenu iliyo takatifu na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mambo yakiwa hayajakaa vizuri, tunaingia chumbani tena. Tunajijenga kwenye imani yetu takatifu. Alafu tunaanza kuomba katika Roho. Kuna namna mbili za kuomba katika Roho. Namna ya kwanza ni kumtukuza Mungu kupitia neno. Namna ya pili ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo mtu yote ambaye akiingia chumbani akaanza kusema Mungu wewe ni mkuu, wewe ni mwaminifu, anaomba katika Roho Mtakatifu. Lakini watu ambao jambo likitokea anavuta mdomo, anaanza kufa na kufuru, kufuru nyingi. Yohana sura 9 mstari wa 4. Nenda mbele kidogo hapo. 9:4. Yohana sura 9 mstari wa 4. Nafasi ya wajibu kusaidia kufika kwenye hatima yako ya utukufu. 9:4 Biblia inasema haya maneno: imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Imekupasa kufanya kazi zake maadamu ni mchana. Usiku unakuja. Fanya maadamu ni mchana. Ndio maana nakwambiaje, silaha huandaliwa wakati wa amani. Yaani fanya wakati wa mchana. Usiku unakuja asikuweza mtu kufanya kazi. Kwa mfano niwaambie maana ya huu mstari. Imewapasa kufanya kazi zake yeye maadamu ni mchana. Kwa mfano, wakati hamna changamoto yote ya kifamilia, wakati pana amani kwenye ndoa yako, ndio kila siku unajichaji kwa nguvu za Roho Mtakatifu na nena kwa lugha. Huo ni mchana, hakuna changamoto. Wakati mambo ya kiuchumi yamekaa vizuri, kila kitu kinaenda vizuri, unajichaji kwa nguvu za Roho Mtakatifu, unamtukuza Mungu na kunena kwa lugha sana, masaa mawili matatu, wakati ni mchana. Usiku ukija, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza likuiweza. Inakuta tayari umeshajicharge na nuru yako inang'aa. Ghafla giza lakosa nguvu na unaendelea mbele. Kuna watu mahali hapo wanataka gizani ndio uinuke sasa. Nataka anza kufanya makeke yako gizani.
Ghafla giza la kuzidi, unakuja umebebwa mzega mzega na bajaji. Baba, hapa hapa nakufa. Naanza roho ya mauti toka. Nitawaimbia wimbo. Hivi una habari nini inatokea kwenye roho yako mpaka umwache shetani akukunje hivi? Hivi unajua sio tu kama umefungulia mlango, umefungua na madirisha mpaka umetoa na rufu. Sio jambo la kawaida mtu aliyeokoka kukunjwa na pepo hivi. Yaani hapo umefungua milango, umeng'oa madirisha mpaka na paa umeng'oa. Unasema ingieni juu, ingieni pembeni, ingieni mlangoni. Sio jambo la kawaida, unajua Mungu kukaa ndani yako alafu ukakunjwa, ukaharibiwa na shetani. Watu msiowajibika, kesho zenu zina maswali. Thank you Jesus. Kuna mtu mmoja anabarikiwa. Kuna mtu mmoja amekasirika. Nimeuliza swali, kuna mtu mmoja amebarikiwa. Na mtu mmoja ana furaha. Kuwajibika kwako ndiko kutakakokupa kesho yako ya utukufu. Mambo muhimu kujua. Andika haya mambo yako 7. Mambo muhimu kujua. Mambo ya muhimu kujua. Kuwajibika kwako ndiko kutakakokupa kesho yako ya utukufu. Your responsibility is what give birth to your destiny. Kwa hiyo kuwajibika kwako ndiko kutakakokupa hatima ya baraka. Usipowajibika hautakuwa na hatima ya baraka. Kuwajibika kwako ndiko kutakokufanya utembee kwenye afya, utembee kwenye uchumi wa baraka, utembee kwenye ndoa ya baraka na ya utukufu. Kuwajibika ndiko kutakakokupa hatima ya baraka. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Mbili, kile utakachokuwa kesho, vile utakavyokuwa kesho ni matokeo ya kile unachokifanya leo. Kile utakachokuwa kesho au vile utakavyokuwa kesho ni matokeo ya kile unachokifanya leo. Kile utakachokuwa kesho, vile au vile utakavyokuwa kesho ni matokeo ya kile unachokifanya leo. Kwa wajibu wako wa leo utakupa kesho yako ya utukufu, na kutokuwajibika kwako leo kutakupa kesho yako ya aibu. Kwa hiyo utakuwa kile unachokifanya leo. Si ni sawa eh? Yes. Ukiambiwa amka uombe ukalala mpaka saa 2, ndivyo itakavyokuwa. Hakuna kesho ya wavivu. Ukiambiwa amka uombe ukasema nauzaga vitumbua nakuwa nimechoka sana, ndivyo utakavyokaa na vitumbua ambapo havijanunuliwa. Na usilalamikie mtu. Kile utakachokuwa kesho ni matokeo kile ambacho unakifanya leo. Haya, ukiambiwa binti omba, uko busy na makeup, uko busy na muonekano. Kuomba it does not matter. What matter is a face. Wow. Wow. What matters is your face. Wow. Binti omba, amka alfajiri uombe. Unakumbuka umewahi kusahau makeup? Ila masahau kila siku maombi, taomba tu mwisho wa wiki kwenye zone.
Nashangaa na makeup yako hawakuoni. Naanza kuwalaumu watu, kuona watu wabaya. Usiposhughulika na kesho yako, unajua utaanza kesho yako ya ovyo. Usiposhughulika na leo yako, sorry, unajua utaanza kesho yako ya ovyo. Na mabinti wengi hapa ambao mpompo tu, ukiingia TikTok unaangalia kila takataka. Unajitiktokua. Wow. Na macho yako kakaa pale, naangalia kila kitu pale. Takataka zote naziangalia. Yani moja mtandao michafu sana ni TikTok. Usipokuwa na nidhamu unakuwa nawe mchafu. Kwa sababu mtandao wenyewe unasukuma watu wafanye hivi. Inataka nguvu za Roho Mtakatifu kuwa mtu sahihi maeneo ambayo sio sahihi. Inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kuwa mtu sahihi kwenye maeneo yasiyo sahihi. Kwa inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kwa TikTok kutuma vitu sahihi. Kile utakachokuwa kesho au vile utakavyokuwa kesho ni matokeo ya kile unachokifanya leo. Wangapi wameelewa? Kwa hiyo kama leo uko na Mungu, ujue kesho utakuwa na Mungu. Mbegu ambayo unaipanda leo ya kuja ibadani itakuletea matokeo tu, mtu wa Mungu. Niko hapa kusema kama mtumishi wa Mungu, mbegu ambayo unaipanda kuwa mahali hapa itakuletea kesho ya baraka tu. Yes. Walimwendea wakati wa nuru, nyuso zao hazikuona haya. Hautaona aibu kwenye maisha yako wala fedhea. Wala watu wataiona aibu na fedhea kwako, kwa sababu umeamua kumwendea Mungu, heshima itakuja kwako. Inasema heshima hii kwenu ninyi mnaomwamini. Kwa kila anayemwamini Mungu kwa moyo wa dhati, heshima iko kwake. Sema amen kwa ujasiri. Haya. Tatu, hakuna kuwajibika kwa mtu mwingine kutaka kuleta matokeo kwenye maisha yako. Hakuna kuwajibika kwa mtu mwingine kutaka kuleta matokeo kwenye maisha yako. Hakuna kuwajibika kwa mtu mwingine kutaka kuleta matokeo kwenye maisha yako. Yaani maana yake haiwezekani mwingine akawajibika alafu ukapata matokeo. Hiyo haipo. Yesu tu ndiye alifanya hiyo kitu. Hakuna kuwajibika kwa mtu mwingine kutaka kukuletea matokeo kesho wewe. Usipowajibika mambo yako yatabaki hapo hapo. Usipowajibika, ukiombewa ukajaa Roho Mtakatifu, usipochukua hatua ya imani ya kwanza kunena kwa lugha, utakaa kanisani miaka 20 hujanena kwa lugha. Hakuna kuwajibika kwa mtu mwingine kutaka kuleta matokeo kwenye maisha yako. Usipowajibika wewe, mambo yako yatabaki hapo hapo. Kuna wakati fulani kuna mtu fulani tulikuwa tunaomba naye, namsaidia, akanambia kwamba familia yangu ina shida hii na hii, naomba tuombe. Nikamwambia basi tufunge kwa ajili ya kuiombea hiyo familia. Kesho yake asubuhi, kwa sababu anapenda sana kula, akanipiga asubuhi akaniambia aje, mimi nafikiri achana na hayo maombi tu. Amewaza swala la kufunga, akaahirisha tu. Akalazimisha sana, akaniambia acha hayo maombi, acha, nimekwambia acha. Tatizo ni kufunga. Anawaza siku nzima mpaka saa 12 itaendaje. Sema kuwajibika. Sema tena kwa sauti, kuwajibika. Na nikaahirisha kwa sababu shida sio ya kwangu. Mchungaji wetu ana neema yule. Sitakusaidia sofa. Sitakaa nikusaidia na neema nilionayo. Wajibika, mambo ya kwako yasimame. Nne, kuna vitu vinakuja kwetu kwa sababu ya wajibu wa Mungu, tunajikazi wa neema yake kwetu. Lakini vile wanavyofanya watu baada ya neema ya Mungu kuja juu yao ndivyo vinavyowafanya kuwa watu wakuu. Sio, nirudie. Kuna vitu vinakuja kwetu kwa sababu ya wajibu wa Mungu, kwenye bracket, kwa sababu ya utendaji kazi wa neema yake kwetu.
Kuna vitu vinakuja kwetu kwa sababu ya wajibu wa Mungu au utendaji kazi wa neema yake kwetu. Ndio maana kila mtu yuko hapa kanisani kwa sababu kuna wajibu ambao Mungu ameufanya. Nimezungumzia mbele. Lakini vile wanavyofanya watu baada ya neema kuja juu yao ndivyo vinavyowafanya watu kuwa wakuu. Ndivyo vinavyofanya watu kuwa wakuu. Lakini vile wanavyovifanya watu baada ya neema kuja juu yao ndivyo vinavyowafanya kuwa wakuu. Kwa hiyo uko hapa kwa sababu ya matokeo ya neema ya Mungu. Lakini kitakachokuwa kufanya kuwa mtu mkuu na mtu wa baraka ni kile ambacho utakifanya baada ya neema ya Mungu kuja juu yako. Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa kwanza. Unajua kwa nini makinda ya njiwa yanashambuliwa na maadui kirahisi sana? Yaani nyoka akienda na meza anamaliza. Chochote ambacho kinaenda kinawachukua. Kwa sababu wako pale, hata nyoka akija na anataka kuwagonga na kuwachukua, wako na Wao kila anayekuja kwao wanafungua mdomo. Na wangapi wanamsikia ndege mmoja anaitwa tai? Mnamsikia tai eh? Tai akitaka kubadilisha level ya maisha ya watoto wake. Ameshawalisha, amechoka. Amewalisha, ameona kabisa wamekuwa kuwa na wana uwezo. Tai waga anawachukua. Anawachukua, anawabana vizuri kwenye miguu. Tai anatumiaga miguu mara nyingi. Ile si tuiteje miguu yake ile. Anawabana, alafu anaruka juu sana yule tai. Akiwa amebeba watoto wake. Akifika kule juu anawaachia, anaondoka. Sasa watoto wanaanza kuporomoka kuja chini. Poromoka chini. Mbona tunakwenda? Mbona tunakwenda? Anaanza kufanya majaribio. Mbona tunakwenda? Anasema nakataa kwenda chini. Anaruka huyo, anaondoka. Mwakani. Kuna baadhi ya washirika hapa. Amen, nitawachukua na mimi kama tai. Nitawapandisha juu. Alafu nitawaachia. Tuone kama watakufa. Kuna mshirika mmoja alinisikia anafundisha hapa kwa habari ya masuala ya afya, akabana usiku, alafu nilikuwa nimezima simu. Na watumishi wa Mungu wengine wote wa kanisani akawapiga akawakosa. Alafu akakumbuka nilikuwa nafanya kitu kama kituko fulani hapa kanisani, kwamba ukiumwa unaweza kuamka asubuhi na kuanza kurukaruka na kushangilia na kufurahi. Alifikiri nachekesha watu. Ndo akakumbuka hilo somo. Akaamka usiku kwa sababu simu haipatikani, akaanza kurukaruka juu na kufurahi. Akapona. Kwa nitawachukua kwa staili hiyo, nitawaachia juu. Tuone kama utakufa. Utajitetea. Utashangaa umekuwa hai. Ghafla umekuwa mhubiri na wewe. Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba, mmefungua Biblia zenu? Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza. Hivi kuna mtu anabarikiwa mahali hapa eh? Nauliza kanisa, kuna mtu anabarikiwa mahali hapa? 6:1. Biblia inasema kwamba nasi tukitenda kazi pamoja naye. Wonderful. Twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Tukitenda kazi pamoja naye. Twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana kuna watu ambao neema ya Mungu ikuja kwao, wanaanza kufanya baadhi ya mambo na wanakuwa outstanding, wanakuwa ni watu wakuu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Biblia inasema maneno, lakini kwa neema ya Mungu imekuwa ilivyo, Neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bali nalizidi sana kufanya kazi. Umeona kila mahali pana neema Mungu, pana nini? Pana kufanya kazi. Kila mahali pana neema Mungu, pana kufanya kazi. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu inazaa matunda kwa mtu anayefanya kazi. Haya. Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja na mimi. Kwa hiyo neema ya Mungu ikija kufanya kazi pamoja na mtu, anafanya kazi kupita wengine wote. Yeah, ni rahisi kama hivi. Manake ukianza kuomba, dakika ya kwanza unamshukuru Mungu, dakika ya 10 unamtukuza Mungu, dakika katika kuendelea kuomba kule, neema ya Mungu inaongezeka ya maombi. Unashangaa unaongezeka. Mimi waga ni dakika 20 tu unashangaa unaanza kuvuka mpaka na dakika 20. Yes. Jambo linalofuata nafikiri ni jambo la 5. Hakuna nabii utakaofanyika juu yako ukakuletea ukuu au ukakuletea kesho utukufu. Haya, bali utakachofanya baada ya ule nabii kuja juu yako ndicho kitakachoamua uthibitisho wa ule unabii. Unabii kama unabii hauwezi kuletea ukuu. Utakachokifanya baada ya unabii kuja ndicho kitakachoamua uthibitisho wa ile ahadi au wa ule unabii. Mwakani majira kama hayo utaolewa. Ukibaki unajiremba tu utashangaa unafika mwaka 2030. Mwakani biashara yako Mungu anaipeleka next level. Alafu ndo shangaa sadaka utoi, zaka utoi, kila kitu unakula wewe. Nimeambiwa mwakani naingia majira mapya ya biashara yangu. Unabii kama unabii haukusaidii. Utakachokifanya baada ya ule nabii kuja ndicho ambacho kitaamua hatua mpya maisha yako. Yes. Kuna watu ambao unabii ukija unakuta umesongwa na vitu vingi sana. Namna pekee ya kufanya ile unabii utimie, inuka hapo ulipo. Yamkini unabii ukishakuja anza kuamka saa 6 mpaka saa 9. 6 mpaka saa 9, 6 mpaka saa 9, 6 mpaka saa 9 mpaka unabii uthibitike. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Timotheo mwanangu, kwa yale maneno na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwako, kwa maneno ya nabii yaliyotangulia mbele yako, vipige vita vizuri vya imani. Kwa neno la nabii likija kwako, piga vita vizuri vya imani. Tamkiwa kitu na mtumishi wa Mungu, anza kufanya kitu exceptional. Anza kupiga vita vizuri vya imani. Sisi unaambiwa kwamba naona majira mapya kwenye huduma yako. We, ukirudi ndio unaomba kwa namna mpya, ndio unaanza kufanya kazi kwa namna mpya, unaanza kuhubiri kwa namna mpya, kwa sababu umeshaambiwa naona majira mapya kwa huduma yako. Haya, naona kwenye huduma yako kuna ishara na miujiza. Sikai nyumbani kusema kwamba ishara na miujiza zinakuja, mke wangu, tule tunywe. Naanza kufunga na kuomba kukaribisha hiyo level mpya. Ha? Wengine hapa neno la Mungu linakuja kwenu, likija unajua unaniambia, yaani ulivyofundisha umeongea na mimi. Maana nimekuprovoke kuingia kwenye gharama mpya. Uanze kulipa gharama na kuomba. Watu wanakaa nyumbani mambo yanakufa wanayangalia hivi. Na mshirika wangu mmoja alimfurahisha sana. Sema alienda kwenye kanisa fulani afu akamwambia, mchungaji, tunapaswa tuanze kushuhudia habari za Yesu kwenye mtaa. Akamwambia hilo hatufanyage hapa. Kushuhudia amfanyage hapo. Kwa kuna wachungaji ambao wanatamani waone Mungu anafanya vitu vya ajabu, wamekaa nyumbani. Hawaombi. Vivyo hivyo pia kuna wafanyabiashara ambao wanatamani Mungu awapeleke level mpya. Wako hapa kanisani. Wanapenda Simba na Yanga. Wanalikizo ya kombe la dunia.
Wafanya biashara na waagiza matajiri mlioko ABC Kahama. Wow. Ukiwa unafundisha hapo vitu vinaingia ni raha. Roho wa Bwana amefunika hapa. Ndio. Haya, mume wako alikwambia hivi, nafikiri napaswa kuja kwa hilo kanisa. Hilo ilikuwa ni neno la kulikamata na kusema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, alafu kalipeleka kwenye madhabahu ya maombi. Amesema mwenyewe shetani. Na kwa sababu amesema mwenyewe huwezi kumzuia. Kalikamata kwenye prayer wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mnaambatana naye. Shangaa unakuja naye kanisani vizuri tu. Ila alivyokuambia hivyo ndio kwanza nao umeanza kurusha Jumapili Jumapili. Hii siendi, hii siendi. Mnakuwa timu moja nyumbani. Sema mama naye kashakuwa mvivu, bora tuendelee kukaa nyumbani. Mungu hawalazimishi watu kuwa na kesho za utukufu. Maamuzi yao na uwajibikaji wao ndio utakao hapa kesho za utukufu. Mungu hawalazimishi watu kuwa na kesho za utukufu. Maamuzi yao na uwajibikaji wao ndio utakao hapa kesho za utukufu. Mungu hakulazimishi rafiki. Mungu hakulazimishi kuwa na kesho ya utukufu. Maamuzi yako na uwajibikaji wako ndio utakao kupa kesho ya utukufu. Kwa hiyo ukafikiri Mungu analazimisha watu. Anasema nabisha hodi, atakaye nifungulia ndo nitaingia. Takula pamoja naye, nitafanya kazi pamoja naye. Kwa Mungu anagonga hodi kwanza. Jamani, natamani kupeleka level mpya. Ukimfungulia ukakubali kuwajibika, anapeleka level mpya. Point inayofuata ya ngapi tumefika? Ya saba, tunaelekea saba. Ndani ya wokovu kila mtu yuko sawa mbele za Mungu, lakini uwajibikaji ndio unaoleta tofauti kati ya mwamini na mwamini. Ndani ya wokovu kila mtu yuko sawa mbele za Mungu, lakini uwajibikaji ndio unaoleta tofauti kati ya mtu na mtu, kati ya mwamini na mwamini. Lakini ndani ya wokovu kila mtu yuko sawa, ila uwajibikaji ndio utakaoleta tofauti kati ya mwamini na mwamini. Ndani ya wokovu kila mtu yuko sawa mbele za Mungu, lakini uwajibikaji ndio unaoleta tofauti kati ya mtu na mtu, au kati ya mwamini na mwamini. Tunaelekea jambo la ngapi? La nane. Hilo simeshaandika. Kwa ndani ya wokovu kila mtu yuko sawa za Mungu, lakini uwajibikaji ndio unaoleta tofauti kati ya mtu na mtu. Nane, unachosikia hakiwezi kubadilisha maisha yako, lakini utakachofanya baada ya kusikia kitakachokupa kesho. Maisha yako yanabadilika pale unapofanya kitu baada ya kusikia. Tuangalie mifano ya watu waliowajibika na wakabadilisha maisha yao. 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 Mfano kwanza ni Yabes. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Ongeza spidi kwenye kuandika. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Tuangalie habari za Yabes. Nisaidie kufungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Chap chap. Sura ya 4 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Biblia inasema maneno ya ajabu sana. Aya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inazungumza kwa habari ya Yabes. Mstari wa 9, naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, naye mamaye akamwita jina lake Yabes, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Yabes akuridhika na maisha alikuwa anaishi. Yabes akuridhika na maisha ya familia yao.
Maisha waliokuwa wanayaishi hayakumridhisha Yabesi. Alichokifanya Yabesi alipotambua kwamba kuna Mungu wa Israeli anayebadilisha maisha ya watu, Yabesi akamlingana. Neno kumlingana maana yake ni kumtafuta, kumomba kwa bidii bila kuacha. Kwa maana yake Yabesi aliomba level ibadilike, aliomba maisha yabadilike, aliomba Mungu abadilishe hatima hiyo familia, na Biblia inasema kwamba Mungu akamjalia. Wanaoinuka kwenye wajibu ndio ambao Mungu anabadilisha historia zao. Mungu alibadilisha historia ya Yabesi baada ya Yabesi kufanya maamuzi ya kumlingana Mungu. Kwa hiyo usipowajibika, historia yako itabaki vile vile. Huyu ndugu, Biblia inasema kwamba mama yake alimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo jina Yabesi lilikuwa na muunganiko wa huzuni. Akaona ya maisha siwezi kuyastahimili, siwezi kuwa mtu wa huzuni mimi, haiwezekani asili yangu ikawa ni ya huzuni. Na alivyoona matukio kwenye familia yake yako sawa sawa yamridhishi, Biblia inasema kwamba Yabesi akaamua kumlingana Mungu abadilishe level yake, na Mungu akabadilisha maisha ya Yabesi. Ukiinuka kwenye wajibu, Mungu anabadilisha historia yako. Ukiamua kuwajibika, Mungu anabadilisha historia yako. Ni kwa kila mmoja, kwa watoto na kwa watu wazima. Ukiinuka kiwajibu, ukiamua kuchukua hatua, ukiamua kuwajibika, mama kama baba, historia hiyo familia inabadilika jumla. Sema amen kama umeamini. Nasema sema amen kama umeamini. Unaona leo changamoto kubwa ziko kwenye familia. Akina baba ni wavivu, hawawezi kuomba. Akina mama ni wavivu, hawawezi kuomba. Wanafikiri hiyo familia nani ataibadilisha? Mungu atabadilisha historia ya familia? Haiwezekani rafiki. Lazima uinuke, lazima uwajibike. Mtu mwingine, tuangalie mifano kadhaa. Mfano wa kwanza imesema ni Yabesi. Simeandika Yabesi. Alafu nimeandika Nyakati wa Kwanza 4:9. Haya. Wenye ukoma. Wenye ukoma. Wenye ukoma walibadilisha historia yao na historia ya mji. Wagonjwa walipindua nchi. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Kuna mambo kwenye Biblia yanafurahisha sana. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3. Wenye ukoma walileta majira mapya kwenye mji wa Samaria walipokubali kuwajibika. Wenye ukoma, watu ambao vidole vyao vimekatika katika, watu ambao hawana mikono ikiwa kamili, watu ambao miguu yao iko kamili, walete historia, walileta majira mapya kwenye mji wa Samaria. Walibadilisha historia ya njaa iliyokuwa imefunika Samaria. Mstari wa 3, Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa 3. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Wanaokaa hapo hapo wanakufa. Wanaokaa hapo hapo ndio wanaokufaga. Mwambie jirani yako hivi, ukikaa hapo hapo. Mwambie, sio mwambie ukikaa hapo hapo, yajayo hayafurahishi. Mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tunaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakitua tutakufa tu. Watakuwa wametondoka kwa matatizo. Wakoma. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambia, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri wafalme wa Wahiti, wafalme wa Misri waje kupigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujipona nafsi zao. Historia mpya ikaingia. Wakoma wakaingia kwenye kambi ya Washami. Washami wameshakimbia.
Kwa sababu wanaotoka Mungu huwa anatoka nao. Mungu hatoki na waliokaa. Mungu anatoka na wanaotoka. Ukitoka kuomba kwa ajili ya familia yako, Mungu anatoka na wewe. Ukianza kukesha usiku angalau masaa mawili unaomba kwa ajili ya uchumi wako, Mungu anatoka na wewe. Kwa hiyo maana yake Mungu anatuma vishindo kwa wanaokubali kutoka. Wanaokubali kuwajibika, msaada wa Mungu unawatangulia. Simple. Haya. Na mimi niwape story fulani itawafurahisha. Wafalme Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Hii nafikiri itawafurahisha na itawapa shule kubwa sana. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 4. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Nilisoma hiki kitu kilinishangaza sana. Samueli wa kwanza sura ya 4. Kwa mtu mmoja anaelewa anachokufundisha? Good. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Mimi nilishangaa sana. Niliposoma hii story ilinishangaza mno. Naomba kila mmoja afuatishe hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Alafu muone siri ya ajabu sana hapo. Biblia inasema hivi, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani. Wakatua karibu na Ebenezeri. Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti. Wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Mstari wa 3, tuko pamoja? Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Mstari wa 4, tuko pamoja? Mstari wa 4. Basi wakatuma watu kwenda Shilo na wakaleta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Walipiga kelele, Biblia inasema kwamba mpaka nchi ikavuma. Mstari wa 6 ndo kuchukulia attention kidogo, mstari wa 6 kuchukulia umakini wako. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Mstari wa 7, Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini. Wafilisti walikuwa wanamfahamu Mungu wa kwenye sanduku la agano. Alimwangushaga Dagoni Mungu wao. Wanamfahamu vizuri mkorofi. Wanajua Mungu wa kwenye sanduku hili akija tumekwisha. Biblia inasema kwamba wakaogopa. Nataka muone kitu cha ajabu hapo, kikupe nidhamu ya tofauti. Biblia inasema hivi, wakasema ole wetu, kwani alijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mikono ya miungu wao walio hodari? Nani atatuokoa na miungu wao walio hodari? Angalia hapo, hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Aya kama zoperadosh. Mstari wa 9, angalia Wafilisti walichokifanya. Angalia mstari wa 9, Wafilisti walichokifanya. Mstari wa 9, Wafilisti wakaambiana, iweni hodari na kufanya kiume enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania. Wanatambua Mungu ameingia kambini, ila wakaambiana wao kwa wao, hata kama Mungu ameingia kambini, iweni hodari. Wanatambua miungu ni miungu hodari. Ilimpiga Farao na miungu yake kwa mapigo 10. Iliwahi kumliza Farao. Wanajua ni miungu hatari mno. Wanajua ni Mungu ambaye akiingia hapa tumekwisha.
Wakaambiana lugha fulani hivi ambayo ilinishangaza mimi nilikuwa nasoma Biblia. Iweni hodari na kufanya kiume enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Fanyeni kiume mkapigane, hata kama Mungu ameingia hapo, nenda kapigane nao. Rapakosara. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu imani kwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la agano likatwaliwa, wakalichukua na sanduku lao, wakasema twende nyumbani.
Hodari.
Wangapi wamesoma wameelewa angalau nisiwe peke yangu eh? Wakapiga kelele wakashangilia, mshindo mkuu mpaka nchi ikavuma. Alafu Wafilisti wakasemaje? Ole wetu, nani atakayetuokoa? Nani atakayetuokoa? Hatuna kutuokoa, sisi wenyewe tufanye kiume. Ni kweli ni miungu hodari wanatupiga, lakini tufanye kiume tukapigane. Wakawapiga wakawaua, wakamchukua na Mungu hodari wakambeba, wakamwambia tuende nyumbani kwetu, wanakutumia vibaya. Kwa hiyo haijalishi na Mungu hodari, akija mchawi mmoja anayejielewa anakubeba na kitanda chako, anakuambia na Mungu wako tuende naye. Fire on you.
Lazima niwe hodari.
Karamanda rabakosa. Hii haijawaingia baadhi ya watu, bado wananishangaa tu. Yaani hata kama na Mungu hodari, mtu akiweka nia akasema juu namchukua huyu, unaenda. Kwa hiyo Wafilisti wakamchukua Mungu, wakachukua na makuhani wanaofanya kazi kwenye lile sanduku la agano, wakamchukua Hofni, wakamchukua na Finehasi, wakamwambia twendeni nyumbani. Maana yake kumbe kama una Mungu hodari na wewe sio hodari, unaenda.
Unaenda.
Hapo nimeacha jamii kubwa ya wanaoamini humu ndani. Yaani naangalia amesemaje eti mchungaji, hatujamuelewa hata kidogo. Iko hivi. Yaani hii story mimi kwa kweli nikisomaga na iachaga Biblia na baki nacheka. Watu wamesema hivi, huyu Mungu ni hodari, hatuwezi kupigana naye. Naye atakayetuokoa na hii miungu hodari. Wamekiri wenyewe kwamba hii ni miungu hodari, hatuwezi kupigana naye, itatuua. Ila wakaambiana hivi, fanyeni kiume ninyi Wafilisti. Mko tayari kuwa watumwa wa Ibrania? Hatuko tayari. Hatuko tayari kuwa watumwa wa Ibrania. Kwa hiyo tufanyaje? Piganeni. Iweni hodari, hata kama wana Mungu hodari. Wakawapiga wakawaua, na Mungu hodari wakambeba. Wakaenda naye kule nyumbani kwao. Kwa hiyo na wewe aliyeko ndani yako Wonderful.
Ni mkuu sana.
Umenena vyema. Hebu rudi, aliyeko ndani yako akija mchawi anasema piganani, fanyeni kiume, wanakubeba na aliyeko ndani yako ambaye ni mkuu sana. Mimi nilisoma mstari nikasema kwa kweli haijalishi una Mungu mkubwa kiasi gani, ukiwa mvivu unabebwa na Mungu wako, unaaibika hivi hivi. Angalia upande wako, sio mwambie jirani yako, wewe fanya kiume. Mwambie tena kwa ujasiri. Mwambie tena kwa ujasiri. Ndio washangaa majitu haya maroho ya kipepo ya mizimu yanang'ania kwa nyumba ya mtu, ananena kwa lugha yako tu. Anaomba yako tu hapo. Anaomba yako tu. Yanafanya kiume. Yanasema yamkini wiki moja ataacha kuomba. Na kweli anaacha kuomba wiki moja, yanambeba. Unaomba mwezi mzima hayaogopi. Unapambana mwezi mzima, usiku repakota jagadagada, hamwezi kunichukua, hamwezi kuchukua ndoa yangu kwa jina la Yesu. Yanakaa pale anasemaje? Yamkini. Naomba mwezi mzima, libakusha baraga, unanena kwa lugha, wanaungua, wakiungua anasemaje? Anaunguza. Wanakaa pembeni kidogo, wanakuja Unasemaje? Naachilia moto kaskazini. Wanakuja tena. Unasemaje? Kwa jina la Yesu naendelea mbele, hamwezi kunishika. Hey! Wanamacha. Wanasemaje? Hatumwachii, fanyeni kiume, fanyeni kiume, rudi tena. Rudi tena, fanya kiume. Hey, ametunguza, rudi, rudi. Fanya kiume. Yamkini anaacha mwezi mmoja, na kweli mwezi mmoja anaacha. Wanambeba. Herode alikuwa anamtambua Mungu wa mitume, akafanya kiume, akamua Yakobo. Kanisa lilikuwa limelala wakati Yakobo anakufa. Kanisa pia likakusanyika likafanya kiume, likamchukua Petro. Hey. Hamjanielewa? Yakobo alipofanya Herode alipofanya kiume, akamchukua Yakobo akamuua. Alafu akaendelea akamchukua na Petro. Kanisa likafanya kiume likamtoa Petro kwa mikono ya Herode. Kwa hiyo anayefanya kiume wakati huo anamchukua mwenzake. Hii ibada leo imekuwa baraka sana kwangu. Sijawahi kufurahi hivi kwenye ibada jamani. Kwa hiyo anayefanya kiume wakati huo anamchukua mwenzake. My good God. Weka mkono wako juu. Utafanya kiume kwa jina la Yesu. Hautashindwa kwa jina la Yesu. Wakifikiri utaacha kuomba mwezi huu watashangaa una miaka miwili. Wakifikiri utaacha kuomba mwezi unaokuja utashangaa una miaka mitatu mbele. Wakifikiri utaacha kuomba mwaka huu watashangaa una miaka 10 mbele. Hawatakubashiri wakapata majibu. Hawatakubashiri wakapata matokeo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mashabaragalagadagaraga. Zebo shakatara mandorobo. Nyosha mkono wako useme nitafanya kiume. Sikubali kushindwa. Kwa jina la Yesu. Aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Nitapata matokeo. Sitashindwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaye Mungu hodari. Mimi ni hodari. Sitaishia njiani. Kwa jina la Yesu. Arabakota librakas. Alamagadagadagadagada. Wangapi wamepata pointi yangu? Umeelewa nilichokisema eh? Lazima ufanye kiume. Wanafanya majaribio lakini usiache kufanya. Kama wanafanya majaribio usiache kutembea na Mungu wako. Wakifikiri utaacha mwaka huu, kumbe unaendelea. Wakifikiri umechoka, kumbe unaongezeka nguvu. Wakifikiri umeacha, kumbe ndo unaanza upya. Unamaliza mfungo, unafikiri ameshaacha kuomba, kumbe unaanza mfungo mwingine. Pokea neema kwa jina la Yesu.